Mgombea ubunge wa jimbo la Madaba kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edson Mbogolo amekerwa na namna ya Chama cha Mapinduzi CCM kinavyofanya kampeni zake, akieleza kuwa badala ya kueleza sera kwenye majukwaa ya kisiasa wamekuwa wakitumia majukwaa hayo kuwakashifu wengine. Akizungumza na Mwananchi Digital kuhusu hali ya siasa na changamoto zilizopo katika jimbo hilo jipya lenye wakazi 58,000, wapiga kura 26,000, kata 4 na vijiji 21, Mbogolo anasema.
Ni upande wa chama tawala kuacha sera kwenye mikutano yao na badala yake muda mwingi kutumia katika kumshambulia mtu binafsi, kumzulia kila aina ya uongo na kashfa ambazo hazipo, na hivi kupoteza maana ya kampeni hasa ni nini, kwamba wananchi wanatakiwa wasikilize wagombea wote, sera zao wawapime, kisha inapofika tarehe waweze kufanya uchaguzi bora. Lakini ambacho tumekishuhudia kwa upande wenzetu, sisi tulitangulia kwanza kampeni, na kampeni zetu zilikuwa za kistaarabu tu, hatukuwa tunamtukana mtu wala kumkashifu mtu. Lakini walipokuja wenzetu waliacha kabisa kuongelea wana mpango wa kuwafanyia nini wananchi, wanawaahidi nini. Badala yake ilikuwa tu ni matusi na kashifa na mambo tu ya kutunga, alimradi tu kumfanya mgombea aonekane labda hafai.
Amesema yeye kama mwanasheria bado anatafakari hatua za kuchukua dhidi ya wale wote wanaotumia majukwaa ya kisiasa kuwakashifu wengine.
Unaweza kumshtaki mtu kwa kashfa hadi miaka 3. Yaani toka pale kashfa ilipotolewa kisheria haitakiwi ipite miaka 3. Kwa hiyo bado nina muda wa kutosha. Kwa hilo naweza kusema bado natafakari kama kutakuwa na ulazima huo, lakini kwa kweli hilo ndio lilikuwa ni sikitiko langu kubwa kwamba chama tawala badala ya kuwa mfano wa kampeni za kistaarabu, wao ndio wamekuwa mfano wa matendo ya kihuni.
Aidha, Mbogolo amesema wananchi wakimpa ridhaa ya kuwatumikia pamoja na changamoto ya huduma ya afya, umeme na uchumi duni, atahakikisha kuwa anatafuta mtaalamu wa maji ili kero ya maji katika jimbo hilo iweze kumalizwa kabisa.
Kama nitapewa hiyo dhamana, nitahakikisha kwamba ofisi ya mbunge inakuwa na mtaalamu wa maji, kwa sababu ni tatizo kubwa, ni lazima lipewe kipaumbele linachostahili. Huyu kazi yake ndio tutafanya naye, tutakuwa yeye ndio anafanya kazi ya kila siku ya kuanzisha, ya kubainisha vyanzo na gharama zake, na pia kwa kutumia mafungu ambayo tutakuwa tunayapata, kwa sababu ni halmashauri mpya. Naamini itakuwa ina kasma zinazohusu masuala ya maji. Kwa hiyo kwa kutumia huyo mtaalamu na pesa tutakazokuwepo nazo, anaweza kutusaidia.
Amesema wakazi wa jimbo hilo wamekuwa katika migogoro mingi ya ardhi, hivyo yeye kama mwanasheria atahakikisha anapata ufumbuzi wa jambo hilo ili wananchi waweze kunufaika na ardhi yao wenyewe.
Bahati nzuri mimi mwenyewe ni mwanasheria, na kwa hiyo naamini kwanza kwa kutumia taaluma yangu ya sheria nitakuwa na kazi rahisi ya kubaini vyanzo vya migogoro hiyo, kwa sababu mwisho wa siku migogoro hiyo lazima itatuliwe kisheria. Lazima itatuliwe kisheria. Kwa hiyo kwa kutumia taaluma yangu nitahakikisha naiangalia ile migogoro jinsi ilivyo, kama ina sura ya kwenda mahakamani, itakuwa ni wajibu wangu pia kuwaeleza hivyo wahusika kwamba hili swala limekaa kwa jinsi hii kisheria, na kama likienda mahakamani mwelekeo wake utakuwa ni hivi. Kwa hiyo katika mazingira hayo unaweza kuona kwamba tunaweza tukasuluhisha migogoro mingi bila kwenda mahakamani, kwa sababu mimi nitakuwa nawaeleza hali halisi.
Peter Edson, Mwananchi Digital.